Ni kisa ambacho kimewaacha wengi mdomo wazi baada ya Jane Wairimu, mtoto mwenye umri wa miezi 10 tu, kupatikana na sindano 13 mwilini. Kulingana na mamake Jacinta Ndunge, mtoto huyu alianza kuendesha, kupata joto jingi pamoja na kulia ovyo ovyo, swala ambalo lilimlazimu mamake kumkimbiza hospitalini.
Sasa wakati tulikuja akatibiwa within siku 3 hivi. Haya, akaona nikiwa na mpaka mafuta. Nikasikia kitu inanidunga hapa hivi kwa mapacha yake.
Akisimulia kisa hicho, Jacinta mwenye umri wa miaka 31 anasema kuwa usiku huo madaktari kutoka hospitali ya Kenyatta walifika humo kumhudumia mtoto huyo ambaye kwa wakati huo alikuwa anauguza majeraha.
Kutoka hapo akaenda akapigwa picha, akaonekana pini 13. Haya, wakati alionekana pini 13, sasa ndipo sasa akapelekwa theater. Akaenda akatolewa hizo pini zote. Picha ndio inaonyesha hiyo vitu zote. Sasa kutoka hapo sasa pini zilikuwa nyeusi. Zilikuwa nyeusi, lakini kama pini hizi kama za sindano, hizi za kushona manguo. Sasa akatolewa. Mimi tukakuja huku sasa, lakini bati kuna kamoja kalipaki.
Kwa mujibu wa msimamizi wa Wizara ya Afya kaunti ya Kiambu, Andrew Toro, sindano moja ambayo ilikuwa imeingia kwenye mfupa haikuweza kuondolewa, kwani huenda ikasababisha madhara makubwa kwa mtoto huyu. Cha kustajabisha ni kuwa kulingana na mamake, mtoto huyu hajawahi kuachwa na mjakazi wala mtu yeyote nyumbani, hali ambayo imemwacha mamake akistaajabu kana kwamba ni mazingaombwe.
Kwetu hakuna uchawi. Mimi sasa hiyo kitu mimi siwezi elezea juu hata mimi imenishinda akili kabisa. Nia tu naweza iomba iniweke tu kwa maombi.
Jacinta sasa amesalia na matumaini kuwa mwanawe atapokea matibabu ya haraka na kupona.